Moja ni ngapi?
Kenya moja ni 30 bob, 40 bob, if I'm not wrong.
Yeah?
Ni 40 bob.
Siso?
So,
Soda moja hii siso home?
it's your Soho.
Really?
40 bob.
What?
Unless you're talking about takeaway. Hii ni yeah, hebu niambie huko mali unatoka.
Wow. Hii.
What's the difference between this one na takeaway?
Hii si ni yeah.
No, take away si ile koko like the plastic bottle.
Si hii tunaenda na ukinunua unaenda nayo home.
No, the chupa lazima urudishe home.
Hapa tunarudisha lakini.
Hapana, hapa
So
Ah, hapa
turudishi.
uuzwe mpaka na chupa
haturudishi. Yes.
Eh.
400.
Eh, 420.
So soda ni 40, chupa ni 300 and something. Oh, guys, you know what? I'm so excited. Hapa nyuma inaitwa Indian Basket. So huyu ni Muhindi, nasikia huyu ndo plug wa Kenyan food in diaspora. Huyu msee nasikia kuna vitu mingi sana. Na mmekuwa mkiwonder the whole week nimekuwa nikisurvive nikikula nini. Unajua huku niliambiwa ukikuja Amerika utakuwa mkubwa, utakula junk food, oh utapoteza taste. Na sijapoteza Kiswahili. But for now, wacha niingie kwa huyu Muhindi by the way niangalie kuna nini za home. Mazee na crave sukuma, na crave ugali, but nataka kasoda baridi. But for now, wacha tuingie kwa Indian Basket. Masikia huyu ndio plug by the way. Come with me. Come, Maisha US by the way. I'll see you. Let's go.
Nikate.
Nasikia niko home mazee. Kemcho, Barabache. How are you? Good, tike? All right. So remember hapa niko Muhindi na huyu Muhindi ako na food za home. So wacha tuangalie ako na nini ya home. But one thing, wacha nitafutie kitu ya kunywa. Eh? Unaona kuna mchele hapa? Aha. Yes. Indomie ndio hizo hapo by the way. Hizo ni Indomie. Sisi Waluhya lazima tu survive. So tutafute kwanza ka drink, si ndio? Maze imagine kuna biscuit. Maze biscuit za home maze. Cheki biscuit za home. Eh? Umeona biscuit za home?
Is it okay he's got
Ndio hizi Royco.
Is it okay for him to shoot?
You know what? I feel niko nyumbani. But for now, let me show you what we have for you in diaspora. Tuko ndani ya Indian Basket. Sawa, let's go. Unaona hizi? Hizi ni zile spices. Royco mchuzi mix. Ukiangalia vizuri all the variety by the way, githeri, kuna turmeric. Hapa juu mtu wangu kuna unga ya chapati. Alafu angalia hapa. Mahindi you can kwani kuna keshagi huko? Unaweza shaga. Ndio hizi unga za and then spices. So I don't feel like niko mbali na home. Let's go kare. Yeah? Tuoneshe kwa Muhindi kuna nini? Kwa Muhindi kuna nini?
Oh, mbona
Kwa Muhindi kuna nini? Actually I feel like niko nyumbani by the way. Kila kitu iko hapa. Let's go kare. So nataka Stony. Hii ni Fanta Passion ama ni gani?
Yeah.
Hii ni Fanta, hii ni Stony. Nice.
za Korean zimeisha.
Zimeisha? Alright. So naruhusiwa kufungua hii?
Si tunanunua.
Yeah, as long as you buy.
Au tunanunua? Haya, sawa.
As long as you buy.
Umeona?
Unaweza Between these two.
Unaweza fungua as long as you buy.
What's the difference between these two?
Gani hiyo?
This one and this. Oh.
Ni same?
They're the same.
See the same?
Yeah.
No, they're the same.
Oh, just different nini?
Yeah, bottles.
Bottles?
Yeah, I think it's the same.
Yeah.
Yeah.
Umeona?
Oh, okay.
Guys, hebu onyesha kwa basket.
Okay.
Kenyan spirit, Kenyan vibe everywhere.
Chef Dala.
Hebu angalia what we have.
Chef Da.
Chef Dan.
Tumenunua hizi zote.
Umeona? Tumefanya shopping by the way.
Ka shopping, ka shopping.
Njahe, nini? Hii ni waru.
Hiyo si waru, eh.
What is it? Ngwashe.
Hii ni viazi tamu.
Ngwashe.
Jamani, nilitoka Kenya wiki moja nishasahau vitu.
Yeah, viazi tamu. Eh, no kikakaa kidogo.
Guy. Na nikikaka kidogo coconut.
Yeah.
Wala la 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 la.
Ndio unga ya ugali yenye imesiagwa.
Eh.
Mm.
So hii ndio hapa ndio Kenya wanasema. Yes, so hii ni ndengu, njahe, maragwe, maragwe ni roskoko, a lot of variety. Hey, watu wa huku US hawaumii bana. Hawateseki. Huku hamteseki huku bana.
To me. Mm-mm.
Spices, hebu angalia cowboy. Imagine cowboy. Hii ilikuwa inapikanga chapati pale Christmas. Unakumbuka December watu wa Nairobi wakikuja Ocha, walikuwa wanakuja na hizi ingredients.
Mamilo.
So amazing sana by the way. So we are in USA, we are connecting. Mpaka nasikia kuna ugali ya wimbi. Ama ni ya uji hii.
Hii ni ya uji. Yeah, hii ni ya uji.
Oh my goodness. Oh my god. Variety of Kenyan products ziko US. So let me know in the comments below by the way, what do you think about maisha hapa US? I'm trying to adapt this one week sijasahau Kiswahili, but now what connects me more apart from talking to Kenyan community in diaspora is the food. Imagine food stocks. Eh? Food inatupatia opportunity ya kupiga story mob. So sasa nimeona pale kasoda, wacha ni buy soda. Nione kama ina taste ya home. So let me know in the comments below uko state gani, what inspire.
Let me know in the comments below uko state gani, inspirational story uko nayo huko. By the way, I need to come and highlight because I'll be traveling all the states in the United States of America. But for now, wacha tukunywe soda.
Yeah.
Niko ndani ya Indian Basket.
Okay, and the beers
Fanya recording, yeah.
Ribena.
So wacha tukunywe hii soda. By the way, ni how much were they? How much is it?
329.
329. Hiyo ni pesa
329 Kenya.
don't
Ngoja nikwambie.
ngapi ya Kenya hiyo?
convert.
No, sasa kujua.
Ukiconvert?
300?
300.
300.
Is it?
Ngoja nikwambie.
Yeah, si ni 129. Ama sahi.
We, hebu tu convert.
Sahi imeenda juu.
We, soda watu wana take for granted huko nyumbani bwana.
Ngoja nikwambie 3 329 ni 410.
Times 10.
410.
410. We, onyesha hapo kwa calculator. Ona. Hii ni crate moja actually.
Actually ni 422.
422.
Just one. Economy ni mbaya. Kwa hivyo msilie Kenya peke yake.
Economy ni mbaya. Pia huku kuna economy mbaya by the way.
Kenya moja ni ngapi?
Kenya moja ni 30 bob, 40 bob if I'm not wrong.
Yeah?
Ni 40 bob.
Siso?
So
Soda moja hii siso home?
hii sio Soho.
Really?
40 bob.
What?
Unless you're talking about takeaway. Hii ni yeah, hebu niambie huko mali unatoka.
Wow. Hii.
What's the difference between this one na takeaway?
Hii si ni yeah.
No, take away si ile koko like the plastic bottle.
Si hii tunaenda na ukinunua unaenda nayo home.
No, the chupa lazima urudishe home.
Hapa tunarudisha lakini.
Hapana, hapa
So
Ah, hapa
turudishi.
uuzo mpaka na chupa 400.
haturudishi. Yes.
So soda ni 40, chupa ni 300 and something.
420.
Let us know,
Karibu Mayolo.
we hii maisha mimi siwezi. Eh?
Hivyo.
You can proceed, sir.
Yeah.
Thank you so much. Wow, amazing. Unajua watu wanaweza ona kama tunadanganya.
Amazing. Amazing.
Hebu onyesha.
Amazing
Oh. Haya, videographer wetu washa kamera tuonekane sisi wote. Haya guys, tumefanya shopping. Tumenunua
soda.
soda lakini bei. Have yours.
400.
Hey!
422.
400.
Mimi nipatie Fanta.
Fanta.
I think niko na Fanta hapa.
Kwabo. Hebu tufungue.
Hey. Wow. Nice.
Okay.
By the way, ni soda ya home.
Wow. This is why una mtu ni tabia.
Huyu hana mtu by the way.
Una mtu je hiyo tabia.
Huyu hana mtu. Mumsaidie, unaona tabia ya huyu ni goon.
Oi, Jerry.
Oh my God.
Haya pia wewe fungua.
You good?
Yeah, we good.
Yes, we're good, thank you.
Let me teach you.
Baby boy.
Unasikia wewe ndio maana upendwi juu ya tabia za uguna hapa.
Apendeki. Jua hii tabia.
Mimi ni baby girl.
Baby girl anafungua chupa.
Baby girl atakuwa akisaidia bwana.
Wow.
Well, you right?
Mimi hata siwezi fungua hivyo.
How do you learn how to do that?
All right, let's cheers, let's cheers.
Cheers.
Ah, daddy's girl.
Let's cheers.
Welcome to America.
Thank you.
Cheers.
Guy, just asione hii.
Just atakunywa next weekend.
All right. Yeah, good one, good one. All right.
It's actually really good.
So, tumemaliza shopping yetu. Tuna enjoy. Let's proceed.
Really good.
Maisha Ulaya, maisha Marekani.
Yes, honey.
Ah, warembo wanakunywa soda.
Ah, been a while.
We go, we go, we go, we go.